Baada ya kivumbi cha ligi kuu ya NBC inasimama kwa muda kwa Simba na Yanga kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye michuano ile ya kimataifa. Simba ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans kombe la shirikisho. Simba dhidi ya Vipers, Young Africans dhidi ya Real Bamako pale nchini Mali. Niko hapa na Godlisten Muro bana, ana balaa sana huyu. Najua itakuwa ni kwa mara ya kwanza lakini kumuona kwenye Mpenja TV huko kwenye Azam TBC umemwona sana, hasa kwenye michuano ile kombe la dunia pamoja na michuano ya CHAN. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security. Hawa ni mabingwa kwelikweli wa ulinzi hapa Tanzania, kutaka usalama wa nyumbani, ofisini, shuleni, ulinzi binafsi, hata kwa mfano unataka kusafirisha pesa zako kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, wasiliana na K4S Security. Wanapatikana pia Instagram kwa jina la K4S Security, bila kusahau njoo Kariakoo 2020 kwa ajili ya kupata nguo za kiume na viatu vya aina zote. Nizungumze na Godlisten Muro. Bana, habari?
Ase, salama kabisa. Tuko vizuri. Habari ya kwako Latifa?
Mimi nimefurahi kwa mara ya kwanza nafanya interview na wewe. Yaani nilikuwa nakuonaona tu kwenye television wenyewe wanasema.
Yeah, da, asanteni sana. Hata mi binafsi nimefurahi. Mpenja TV ni moja kati ya online TV zinazofanya vizuri sana. Nafikiri ni shauku ya kila mdau wa michezo hasa katika ligi zetu hizi, michuano pia ya kimataifa, kuona kama unapata pia nafasi ya kufanyiwa mahojiano na Mpenja TV. Nafikiri kwangu mimi ni faraja na mimi nawashukuru sana kwa sababu mmenipa muda wenu na ninawashukuru zaidi kwa sababu airtime sio kitu kidogo. Alafu pia mnafanya vizuri sana. Ni moja kati ya TV ambazo zinafanya vizuri sana.
Na sisi nikwambie tu hatubague tuchague, sisi tunazungumza michezo na yeyote.
Yes. Yeah. Ni kweli na nimeona mnatoa fursa kwa watu wengi kuanzia wachambuzi, viongozi wa mpira, wasemaji mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo mnawakuta mpaka wale watu wa chini ambao wanahisi sauti yao ni ngumu sana kuweza kufikika, lakini kama unaweza ukampa mpaka mdau wa chini kabisa kama mshabiki ambaye sometimes mwingine hana hata ile kadi ya wanachama akaelezea mawili matatu kutoka moyoni, nafikiri ni faraja kubwa, na ndio mapinduzi sasa ya hizi media ambazo zinakuwa katika mfumo wa online, lakini hata zile ambazo ziko katika mainstream. Nafikiri imekuwa ni mapinduzi makubwa sana ya habari hasa katika upande wa michezo.
Sawa bana Muro, tuzungumze sasa kwenye michuano ya kimataifa. Tunaanza kuwashuhudia Simba dhidi ya Vipers. Wako wanaosema Simba tayari shughuli yao imeishia hapo, wapo wanaosema bado ana nafasi ya kutinga hatua inazofuata kwa maana ya robo fainali. Upande wako ikoje?
Yeah, of course kwa namna ambavyo ligi ya mabingwa imeanza kwa upande wa Simba, wameanza katika ndoto ya kutisha. Unajua miaka kadhaa kama minne mitatu imepita, ilikuwa ni timu ambayo inaanza kwa kishindo katika michuano yake, I mean katika michezo ya kwanza. Lakini msimu huu hadithi imekuwa ngumu. Umepoteza dhidi ya Horoya ugenini, umekuja nyumbani mahala ambapo kwako wewe unapafanya sebleni, sherehe zako zote unazifanya hapo, lakini watu wamekuja kuharibu sherehe yako katika dimba lako la nyumbani, katika udongo wa nyumbani. Nafikiri imekuwa ni historia simanzi kidogo kwa mechi hizi mbili za Simba, na wapo ambao wamediriki kusema huenda msimu wa Simba wa michuano ya kimataifa ukawa umeishia hapo, na kama watashika walau nafasi ya tatu wanaweza kwenda kwenye upande wa shirikisho kama unavyojua, lakini bado nafasi ni ngumu sana kwa sababu shirikisho huwa inapatikana kwa timu kuwa imefeli kwenye hatua ya pili, kwa maana ile preliminary stage round number 2 kabla ya kwenda kwenye makundi. Lakini mkishaenda kwenye makundi tunasema milango yote inakuwa imefungwa. Ukitoka unakuwa umetoka. Kama ni Champions League ukiondoka ndo imetoka hiyo. Kama ni Confederation pia kwenye makundi ukiondoka, tunasema msimu wako wa kimashindano kwa Afrika unakuwa umeishia hapo. Lakini ni mchezo wa pili, unaweza ukasema hatma ya mashindano ya Simba kwa msimu huu kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye mashindano ya kimataifa, huenda hatma yao ikawa pale katika uwanja wa St Mary's Chitende, uwanja wa Vipers. Pale ndipo ambapo destiny nzima ya Simba kwa msimu huu itakuwa pale, kwa sababu kwenye ligi gap la point 8 kati yao na Young Africans inaonekana mlima umeshakuwa ni mzito, japo hakuna kinachoshindikana kwenye michezo 7-7 waliobakiza, lakini kwenye michuano ya Champions League nafikiri matumaini yatafufuka kama Mchezo dhidi ya Vipers watatoka kifua mbele kwa ushindi, especially point 3, kwa sababu sare itakuwa inaweka kwenye hesabu ngumu sana Latifa.
Na kwa namna ambavyo unaitazama kikosi cha Vipers, kuna wale ambao wanasema ni kama sio Vipers ile ya msimu uliopita, imekuwa ina mashimo mashimo mengi sana baada ya wachezaji wengi kuwa wameuzwa. Ni kweli hii inaweza kuwa faida kwa Simba kama watakapokutana na kupata alama tatu?
Hapana, nafikiri moja ya kosa kubwa ambalo benchi la ufundi au kama ni viongozi, kama ni wachezaji ama mashabiki wanaweza wakalifanya ni kuamini katika kuondoka kwa watu muhimu katika timu fulani inaweza ikawa labda ni sababu kwa wao kupata matokeo kiurahisi. Huwa anasema sio hivyo, kwa sababu ameondoka Robertinho ambao ndio kocha aliwapeleka kwenye hatua ya makundi. Ameondoka Bobosi Byaruhanga, moja kati ya viungo ambao walikuwa bora sana kwa Vipers. Lakini ameondoka striker ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu nchini Uganda msimu wa 21-22 kwa maana ya Cesar Manzoki. Lakini bado katika nyongeza ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi pamoja na wale waliopo, bado Vipers imeendelea kuwa ni Vipers. Ukichukulia matokeo ambao wameyapata dhidi ya Raja Athletic Club Casablanca, matokeo ambao walifungwa bao 5 ugenini, ukachukua matokeo ambao pia wametoka kusare dhidi ya Horoya Athletic Club, unaweza ukaiona Vipers kama imeshake. Lakini bado naitazama Vipers ikiwa na uti wa mgongo ule ule wa msimu uliopita, kasoro tu watu wawili muhimu, Bobosi Byaruhanga pamoja na Cesar Manzoki, kwa sababu mchezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi chao ambao mpaka sasa hivi bado yupo kwa maana ya Milton Karisa, yupo Lumala Abdu kwenye michuano ya AFCON 2019 alikuwa anatumika kama wingback ya kulia kwenye timu ya taifa ya The Cranes Uganda. Kwa sasa anacheza kama striker. Yupo Martin Chiza bado yupo, Siraje Sentamu ambao tulimuona hata kwenye michuano ya Chani, moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi kile. Yupo Juko Murshid, japo unaweza kusema tayari ni mchezaji ambaye ameshatumika sana, yes, lakini bado yupo. Yupo Mukundane, alikuja na Vipers hapa kwenye mchezo wa wiki ya wananchi dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo still naweza nikaamini uti wa mgongo wa Vipers bado uko vile vile. Ni watu watatu tu wameondoka, kocha mkuu pamoja na wachezaji wawili muhimu, lakini haisababishi timu kutoka kwenye umbo lake kama timu katika mpango kazi wa mechi hizi za ushindani. Na kitu ambacho nilikiona cha ziada ni kwamba baada ya kupoteza dhidi ya Raja, walicheza na timu ambayo tayari imeshatengeneza uzoefu mkubwa kwenye mechi za Afrika, kwa maana ya Horoya Athletic Club kutoka Guinea. Kupata sare ya bila bila haikumaanisha Vipers ni dhaifu kiasi hicho. Kwanza ilimaanisha wamejifunza kutokana na makosa, kutoka kuruhusu bao 5 ugenini kwa Raja mpaka kuja kutoa bila bila, tayari kuna eneo zima la correction kwa maana ya masahihisho yalifanyika kwa kiwango cha juu na kocha Roberto Luiz ambaye pia naye ni Mbrazili, na ni timu ambayo imekuwa kama vile na kasumba ama imetengeneza falsafa ambayo inategemea makocha wa Brazil kulingana na wao wanavyotaka kucheza, kuchezea mpira, kuweka mpira chini, kuamua kucheza football ambayo ni convincing, mchezo wa ushawishi, kwa maana sisi sio lazima tupige pasi ndefu direct, tuwe nakimbia sana. Wanataka wacheze football ambao ni kama continental football ambao duniani kwa sasa ndio inapendwa, pasi nyingi, tumiliki sana mpira. Ndio maana makocha watatu takriban mpaka sasa wote wana asili ya Kibrazili. Wawili wanatoka Brazil, lakini mmoja alikuwa anatoka Ureno. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama vile wameamua sisi falsafa yetu, namna ambavyo tutakuwa tunataka timu yetu iwe, tunataka tuchukue makocha wa eneo fulani ambao wataendana na kitu tunachokitaka. Kwa hiyo naiona ni Vipers ambayo inaanza kukomaa kwenye ushindani. Unafungwa bao 5, unatoa bila bila, maanake kwenye grafu inapanda. Itoka kwenye negative, maanake itoka kwenye hasi, namba hasi kule chini, imefika kwenye zero, kwenye origin pale. Sasa huenda inataka kuongeza grafu yako kwenda kwenye namba za chanya, positives, kwa maana kuanza kutafuta ushindi kwenye michuano ya Afrika. Kumbuka hawajawahi kupata ushindi kwenye michuano hii ya Afrika tangu waanze kushiriki, especially msimu huu. Achana na Vipers ile ambayo ilikuwa inaitwa Bunamwaya FC kabla jina halijabadilishwa kuwa Vipers. Nafikiri si mchezo rahisi kama tunavyofikiria kwamba itakuwa tu turning point kwa Simba kiurahisi. Bado kuna mlima mkubwa, kwa sababu wao pia wanaitafuta grafu iliyokuwa nzuri, kwa maana ya kuandika statement sasa, kwa maana ya kupata ushindi katika michuano hii ya barani Afrika, na hasa katika hii ngazi ya juu kabisa ya Champions League. Ni kama wameingia kwenye hatua ya makundi wakiwa na malengo ambayo hapa walipofika ni kama vile Tulikuwa hatuwadai chochote, lakini unapofika kwenye makundi unaanza kutafuta sasa zile bonus. Unapataje bonus? Kwa maana je, tutatafuta hata kufika kwenye robo finali? Je, tutafika hata kwenye nafasi ya tatu? Kwa sababu kwenye nafasi ya tatu timu inakuwa awarded point moja, yani timu inaongezewa pointi moja. Ukiwa nafasi ya nne kwenye Champions League unapata 0.5. Ukiishia robo finali unapata pointi 3. Kwa hiyo nafikiri pia wao wangependa kuongeza zile alama ambazo wakati mwingine huwa zinaamua ligi iweze kupeleka timu nyingi zaidi katika michuano hii ya Afrika.
Kwa namna ambavyo watu wengi wanazungumza, wadau, mashabiki wa soka, baada ya Simba kupoteza kwenye michezo miwili ni kama Jean Baleke, John Raphael Bocco, hususan ile safu ya ushambuliaji ya Simba imefeli. Anataja sana Moses Phiri, pengine anaweza kuja kuibua matumaini. Ni kweli kama Moses Phiri akipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kitakachoanza pale nchini Uganda dhidi ya Vipers, Simba inaweza ikapata chochote kitu
Yeah, of course umeongea kitu kizuri sana. Hili jambo limegawanyika katika mambo makubwa mawili. Watu wanaangalia form ambayo Simba walikuwa nao kwenye mechi mbili za hatua ya awali dhidi ya Nyasa Big Bullet na dhidi ya Clube Desportivo Primeiro de Agosto, ambao katika mechi hizo zote nne, home and away, kwa Nyasa na kwa Primeiro de Agosto, Simba walifunga mabao 8. Kati ya mabao 8 Moses Phiri alifunga mabao 5. Ni mchango wa zaidi ya 60%. Kwa tayari ni moja kati ya wachezaji tunaweza tukajiaminisha kwamba alikuwa ni moja kati ya zile karata muhimu kwa Simba kwenda hatua ya makundi. Lakini jambo namba 2 ni fomu ya Simba ya hivi karibuni. Unajua mechi tatu mfululizo Simba wamefunga bao moja tu. Kwa sababu kwa Horoya hawakufunga bao, walifungwa 1-0. Hapa kwa Mkapa walifungwa bao 3-0, hawakufunga bao. Mchezo wa Azam wametoka 1-1, wamefunga bao jioni kabisa. Kwa hiyo michezo mitatu ya yes, ambao of course alijifunga mlinzi wa Azam FC kwa maana ya Sebo, Abdalla Khairi Sebo.
la kujifunza.
Lakini maana ya kuwa timu kama Simba ambayo mwezi Disemba tu peke yake walikuwa wamefunga mabao 19, lakini unaongelea Februari hii wamefunga bao moja. My friend, inakuwa ni nightmare, ni njozi nzito sana kwao. Na kama walimu huwa ni eneo la kuumiza kichwa sana, kwa sababu moja kati ya maeneo magumu sana katika mchezo wa mpira wa miguu kwa makocha ama kwa mabenchi ya ufundi ni kutengeneza namna ya kufunga mabao. Makocha anaweza kutengeneza namna ya kutengeneza build up, kwa maana mpango kazi kuanzia nyuma, progression eneo la katikati, na creation eneo la kutengeneza mabao. Lakini kufunga mabao wanasema strikers are born, attackers are born, scorers are born. Yaani wafungaji wanazaliwa, sio kitu wanafundishwa mazoezini. Mazoezini zitafundishwa zile setups za kutengeneza mabao. Lakini kufunga imeanza miaka ya hivi karibuni, teknolojia imekuwa, ndo unakuta kuna makocha wa washambuliaji kama Azam, unaona alikuja Kalimangonga Ongala. Timu duniani kina Benni McCarthy unamwona pale Manchester United. Hiyo ipo, lakini kwa maana ya ufungaji wa mabao ni art. Ndio maana kuna defenders wanafunga sana mabao, akina Fernando Hierro kipindi hicho, wakina Shomari Kapombe wanajitahidi pia siku hizi wanafunga mabao. Lakini kwa maana mpango kazi wa kufunga mabao ni kazi ya safu ya ulinzi na kuwa ni skin bone character, ni tabia ambayo mtu anazaliwa nayo. Kwa hiyo hata safu ya ushambuliaji ikiwa haifungi mabao, kuna wakati anatupiwa lawama ama anatupiwa malalamiko mchezaji mmoja, ila kuna wakati safu nzima ya ulinzi. Kwa hiyo kinachotokea kwa Simba kwa hivi sasa ni safu nzima ya ushambuliaji na ya kiungo. Kwa nini inashindwa kutengeneza mpango kazi sahihi wa kupata mabao? Kwa hiyo nafikiri kuna kitu kimefeli, na huwa sio cha kudumu, sio kitu permanent, huwa kinapita. Kuna upepo huwa unapita hata kwa strikers. Wakati mwingine unakuta striker mpaka anatafutiwa mechi fulani za kirafiki za kawaida zile za club, kule anatakiwa akarudishe ile imani yake, kwa sababu kufunga mabao ni imani kama ilivyo imani zingine. Ndio maana kuna strikers wengine anaweza kufunga bao akiwa amelipa mgongo amini lango, anaweza kufunga bao akiwa hajalitazama, kwa sababu ile frame ya goli inakuwa imechorwa kwenye brain yake, anakuwa imechorwa kwenye moyo wake, yani ni imani. Kwa hiyo unakuta kuna wale mastrika watu wanasikia sema huyu jamaa hata akigusa tu na tumbo anafunga. Hapana, ile ni imani inazaliwa.
Wakina Erling Haaland.
Ehe, wakina Filippo Pippo Inzaghi, kina Ruud van Nistelrooy miaka hiyo. Kwa hiyo tunasema hata hawa Simba wakipata mechi ambao wataanza kuscore bao mbili na kuendelea, imani inaanza kurejea kwenye safu ya ushambuliaji. Yes, kwa safu ya ushambuliaji kwa ujumla, hata huyo Phiri anaweza akaingia, lakini safu ya ushambuliaji kwa Simba kwa sasa imani imeanza kufa kwamba da bwana hatufungi mabao. Mfano hai mechi ya Azam zitengenezwa nafasi za ndani ya box karibia 10.
Unaona nyingine Chama kapiga nje, nyingine Boko sijui kapaisha, Baleke sijui kapiga juu, mpira umegonga mwamba. Kwa hiyo wakati mwingine zile inaanza kuwa stress, unaanza ukame, yanakuja mazoea, baadaye inakuwa ni msongo wa mawazo, baadaye inakuwa ni kama tabia, watu wanazoea, ah bwana hatufungi, hatufungi. Lakini ikitokea mmeanza ku break the deadlocks, mmeanza kuvunja vunja zile pingu, sasa tunasema strikers wanaanza kurejea. Lakini kwa kurudi kwa Moses Phiri, nafikiri alipewa mechi ya Horoya, alipewa na Yaraja second half. Nilishangaa kuona pia mchezo wa Azam hakupewa nafasi. Sikujua binafsi, sina taarifa, labda alikuwa labda ana majeraha, kwa sababu mastrika watatu walicheza wote, Kibu, Boko na Baleke. Sikuona Phiri ameingizwa. Labda ilikuwa ni mpango kazi wa benchi la ufundi kumwacha arecover vizuri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Vipers kwenda kuanza, lakini nafikiri Phiri alikuwa na takwimu nzuri kabla ya kwenda kwenye kliniki kwenye matibabu ya majeraha yake. Kwenye ligi nafikiri alikuwa ameshafunga mabao 10, Champions League alikuwa ameshafunga mabao 5, alikuwa kwenye rani nzuri kweli kweli. Kwa nafikiri kumrejesha itategemea anarudi na imani gani, kwamba anarudi kwenda kuikomboa safu ya ushambuliaji ambayo inaonekana butu kwa siku za hivi karibuni, lakini kama ni mshambuliaji aliyekamilika nafikiri ni moja kati ya karata muhimu unaweza ukaanza naye pia, kwa sababu sio dhambi kwenda na mpango kazi namba 2 kama alternative kama umepitia nyakati ngumu. Ndio maana Young Africans walipopoteza dhidi ya Monastir, huku kikosi kilibadilika kwa kiwango kikubwa. Ulimuona Mwamnyeto ndani ya mchezo, ulimuona Bangala kwenye eneo la kiungo, ulimuona Mudathiri Yahaya kwenye eneo la nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo wakati mwingine unabadilika katika mpango kazi wa mechi husika, inaweza pia ikawa ni tiba katika mchezo husika.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.